Kazi ambayo umewagusa nyoyo za wana Wete, kwa sababu maji ndio kilio chetu. Hata ukisikiza baraza, ukimsikia mbunge au mwakilishi anapiga meza kwa uchungu, basi analilia wananchi wake maji.
Maji.
Kwa hiyo hili umefanya jambo jema, na tukushukuru Chama cha Mapinduzi kwa hichi ulichokifanya. Endelea kuchapa kazi. Naomba tuendelee kwenye miradi mingine. Kwa mradi wa maji nimejiridhisha na nitapeleka taarifa kwa shehia ya wapi?
Mtaani.
Shehia ya Utaani, jimbo la Wete, kijiji cha Mkwajuni wamepata kisima cha maji na wananchi wanafaidika na maji hayo na huduma inakwenda vizuri.
Mtaani, kijiji cha Mkwajuni.
Lakini jingine ambalo nataka kusema kwamba hii ni njia ya maji. Kwa hiyo ni njia ya maji, tufanye jambo moja ambalo kisima kitabaki hapa. Tujenge kwa zege ili maji yapite yasichimbue. Yakichimbua kesho na kesho kutwa huu mnara tutakuja kukuta kule bondeni.
Kweli.
Kwa hiyo ili tusave huu mnara lazima hapa tujenge ili tusave hizi fedha.
Sasa
Tukisema tuache hivi hivi, kesho kutwa mheshimiwa utakuja liliwa tena.
kweli.
Kwa hiyo kabla ya kujenga ufa, kujenga ukuta tujenge. Baada ya kusema hayo, kazi iendelee.
Kipata usumbufu kutokana na maji kuwa shida kuja katika kijiji hichi, lakini chengine tukajipanga kwamba kiwepo Mtemani katika majumba ya maendeleo. Pale ni sehemu ambayo maji pia ni shida, wananchi wanahangaika kupata maji safi na salama. Hichi kisima hichi tumefanikiwa kwa 100% na wananchi sasa hivi wanafaidika na matunda haya ya kisima hichi, wanachota maji safi na salama. Lakini katika kisima ambacho tulikichimba pale Mtemani, watamaliza watajenga kisima kingine kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Lakini baada ya mradi huu ipo na miradi mingine. Kuna mradi ambao tumetangulia kwenda kuona ule wa ukarabati mkubwa wa vyoo vya skuli, vyoo visivyopungua 7 vile vya skuli, pamoja na ujengaji wa karo, lakini pamoja na uletaji wa maji pale. Tulitoa maji kwenye msikiti kwa kuweka mita ili yasaidie nguvu kidogo yaje pale, lakini inaonekana nayo pia imefeli kwa mujibu wa maelezo ya mwalimu mkuu leo, hayakuchukua muda. Sasa baada ya miradi hii kuna na mradi mwingine wa soko. Tulifanya ukarabati mkubwa katika soko la samaki la mnada lililopo Miti Ulaya. Au sio Miti Ulaya? Ndio, Miti Ulaya. Lililopo Miti Ulaya tuliwezeka tukaweka floor, yani ni ukarabati mkubwa kuanzia chini mpaka juu. Lilikuwa liko katika hali mbaya, nalo mtakwenda mtaliona. Lakini kuna ukarabati mwingine wa miradi mbalimbali ambayo hata kwenye maelezo yangu humu siku.
Ulivyokuwa ukielekeza, lakini ukweli ilikuwa kila baada ya wiki mbili au mwezi sisi vyoo havifanyi kazi. Tulihangaika sana sana hasa, na kwa ujumla tukawa hatujui tufanye nini. Watu wa baraza la mji wakati ule tuko TAMISEMI, ilitupasa kuwa kila wakati tunapiga hodi. Mpaka nakumbuka kuna kifaa kimoja cha watu wa baraza la mji kimezama hapo, hakikupatikana tena kwa sababu ya kila siku wanakuja wakichokonoa, wanachokonoa yale nani, yale machuma chuma fulani waliokuwa wanafanyia alipotelea mbalini, lakini still ikawa vyoo havifanyi kazi. Na kushukuru ni kwamba siku moja ziara ya mheshimiwa wakati ule alikuwa ni